Juu katika Qur'ani tukufu imekuja katika martaba nne. Juu ambayo wenyewe mnasema ni njaa, katika Qur'ani tukufu aljuu ala arba'i maratib, ala arba'i maratib. Martaba ya chini kabisa ya njaa ni hii juu, na maana ya juu huwa khulu almaida min at'am, ni lile tumbo linapokuwa halina chakula, nyinyi mnasema njaa. Nasikia njaa, nasikia njaa. Lugha ya mtaani nyinyi mnasemaje? Mnasema naam. Rafiki yangu mmoja alikuwa Tanzania, akaenda akapata neno lingine jipya kule. Sasa akirudi hapa akawaambia wenzake kwa haraka haraka, maana naona mmechoka kidogo na wachangamsha. Akaja akawaambia jamaa, nasikia kisaburati. Nasikia kisaburati. Sasa wenzake wakashangaa, kisaburati nini kisaburati? Sasa wakaanza kutafuta tafuta tafuta, kumbe wakaambiwa kisaburati ni ubao. Ubao sabura, si ni sabura? Ndio sasa Kiswahili yake kisaburati, kumetoka Tanzania. Sijui kama kuna ndugu hapa kutoka Tanzania ahakikishe tamko hili. Kama liko kule kweli, yuko ndugu yetu yote kutoka Tanzania, Bongo kule. Naam, kisaburati. Tayeb ikhwan. Idhan hadha al-ju' martaba ya kwanza ni ju'. Ju' khulu al-ma'ida min at-ta'am. Njaa ikizidi ya ikhwan, ikizidi ile njaa, ikikaa kwa muda mrefu, yomain, 3 ayyam, 4 ayyam, usbu', ile njaa haitwi tena juu, inaitwa khasasa. Lugha ya Qur'ani hiyo, ya lugha ya Kiarabu. Angalieni balagha ya Qur'an. Angalieni balagha ya Qur'an. Inaitwa khasasa. Wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kwa hivyo hiyo inaitwa khasasa. Ni njaa, aljuu' almustamir li ayyam wa asabi'. Kwa hivyo kuna watu wana njaa na kuna watu wana nini? Wana khasasa. Ile khasasa inakwenda mpaka inatoa malameh, inatoa alama kwa yule aliye na njaa, ikawa mpaka uso wake na kichwa chake ukiangalia yale mashavu yameingia ndani, amekuwa kama skeleton. Si ni kweli ama si kweli ikhwan? Mbavu zake zile nutuat, zile mbavu zile ribs hivi zote zinaonekana, unaweza kuzihesabu. Ukivua t-shirt au shati unaweza kuhesabu zile mbavu 1 2 3 4, nutu zile zinaonekana zote. Njaa ikifika hapo inaitwa makhmasa. Na ndio hii level ambayo ikishafika hapo sasa tembo linakuwa mubah na nyama ya nguruwe inakuwa mubah. Wazi? Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fala junaha. Hiyo ni makhmasa ambayo ni njaa iliyokaa kwa muda na mpaka ikatoa alama, sasa imedhihiri, haina tena siri. Wakati mwingine unaweza kumuona mtu ana njaa lakini usijue kwamba ana njaa. Usijue kwamba ana njaa. La yasaluna an-nasa ilhafan. Kuna fukara maskini ambao wana shida lakini hawaombi. Wala hana alama yoyote kwamba yeye ni fukara wala ni maskini. Yuko sawa kabisa, amevaa vizuri, anatembea vizuri, wewe ukamwona kwamba hana shida lakini ana shida. La yasaluna an-nasa ilhafan. Na kuna wale ambao saa zote oi vipi, oi vipi, oi vipi, hawa wengine mbali. Sasa huyu ambaye ana njaa na ikakaa kwa muda, hatta dhahara malamihul ju' fi jasadihi wa fi badanihi wa fi wajhihi. Haya, martaba ya mwisho sasa, ile njaa ambayo imekaa kwa muda mpaka ikatoa alama katika mwili na mpaka tabi'ahu ana hukaa hivi mpaka kupotewa na fahamu akaanguka. Njaa inaweza kupoteza mtu fahamu ile ikishakaba kabisa na mwili ukishasinyaa mpaka fahamu zinafanyaje? Zinapotea, mtu huanguka. Ile njaa sasa ikifika martaba hiyo inaitwa masghaba. Wama adraka mal aqaba, fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Hii ndio masghaba. Kwa hivyo hapa ni juu ambayo inakuwa imefika marhala ya masghaba.
Angalieni lugha ya Qur'ani, angalieni balagha ya Qur'ani. Lugha ya Kiswahili tunasemaje? Hapa ni njaa na huku njaa na hii ni njaa na kile njaa. Lugha ya Kiingereza hunger, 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 hunger. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.